Godbless Lema ameposti picha ya waziri mkuu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo utakumbuka siku ya juzi waziri mkuu alizungumza kuhusiana na moja kati ya chama cha siasa kufanya maridhiano na kuendelea kuzungumza kama ni kama wanalipwa hivi. Sasa Godbless Lema ameandika, ninaona kauli zako kuhusu Chadema. Je, unalenga kuona Chadema ikifutwa au unaamini kwa kufanya hivyo unaweza kujijenga kama mgombea wa urais wa baadaye? Nauliza tu kwa nia ya kukumbushana jambo moja muhimu. Ukiendelea na mkakati huu mliouchukua, si Chadema itakayofutwa bali ni nyie na watu wote, semeni amen. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia kwenye sasa huo ndio ujumbe ambao Godbless Lema ameandika, anauliza kwa waziri mkuu kwamba anatamani kuona Chadema inafutwa. Moja kati ya wadau ameandika Amina mtumishi wa Mungu. Mtu mwingine ameandika kinywa cha Bwana kimenena hayo, amina. Amina alikuwepo jiwe sembuse sawa. Mtu mwingine ameandika Chadema kwa Watanzania ni imani kama ilivyo dini, kamwe haiwezi kufa. Amen ni nyingi sana, amen na iwe hivyo. Mtu mwingine ameandika neno la Nabii Lema halijawahi kwenda bure. Mtu mwingine ameandika amen, amen, piga makofi. Mtu mwingine ameandika we sleep at night, we should not forget the chiefs. Mtu mwingine ameandika amen mkuu, tuachane na hao. Mtu mwingine ameandika viongozi wa kisiasa muwe na fikra pana kabla ya kubandika pasi. Mtu mwingine ameandika nabii keshaongea. Mtu mwingine ameandika Chadema. Okay, sawa. Hizo ndizo baadhi ya comment. Ngoja nikuwekee sauti ya waziri mkuu ambayo alizungumza juzi kuhusiana na chama kimoja cha siasa, lakini kimsingi hakukitaja jina chama chochote. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Sasa wale wanaharakati wao wanalipwa kwa sisi kuuana, wanatamani wahesabu mili ili wapate fedha nyingi zaidi. Wameng'ang'ana watu 10,000, watu 10,000, watu 10,000. Wewe unacheza na damu ya watu 10,000, watu 10,000 wamwagike kwa mapigano, alafu ardhi iwe nyeupe tu. Wewe unacheza ninyi. Sisi wengine tumekulia Sekenke pale, basi tu lenye watu 60, majeraha wake hata hawajafa, majeraha wake mwaka mzima damu ile pale inabaki. Nyie vipi? Mnataka kutupeleka wapi hawa? Hawa vipi hawa? Alafu na sisi tunataka tucheze tu hivyo hivyo. Ngoma yao hiyo. Kataeni vijana, kataeni. Na mlinzi wa Tanzania wa kwanza ni Mtanzania mwenyewe. Sasa vijana wa Tunduma, wakataeni watu wa aina hiyo. Wanataka kuuza maisha yetu wao wapate fedha. Rais Magufuli aliwahi kusema, mtu anayetaka kufanya vurugu aje atangulie yeye mwenyewe na familia yake. Asikwambie kwa mtandao kwamba wewe nenda kafanye, atangulie yeye mwenyewe. Unaona alivyoruka, alivyoambiwa tangulie yeye mwenyewe. Anasema yeye ana hela nyingi na anakaa nyumba ya bilioni 12, anaendesha gari ya milioni 500, fedha ambayo amelipwa kutokana na wewe kufanya vurugu Mtanzania. Sasa nyumba yake ya bilioni 12 inatatua tatizo la ajira Tunduma hapo? Eh? Inatatua tatizo la maji. Nyumba yake analipwa na waendelee. Hivyo hivyo na wale wa vyama vingine, wale waliohifadhiwa pale na wenyewe. Tunajua yote hayo. Wale waliohifadhiwa, wale viongozi wa chama kimojawapo cha siasa wamehifadhiwa. Na wenyewe wanalipwa kufanya hivi. Wanalipwa kufanya hivi. Wanatumika. Ninayo mpaka majina yao.
Wanatumika. Katiba yetu iliposema pawe na vyama vingi, ilitarajiwa pawe na mawazo mbadala mengi, sio kuwa na chama kibaraka cha watu wanaotaka rasilimali za nchi hii, sio kuwa na vyama kibaraka. Kibaraka wanatumika, kibaraka wanahifadhiwa mahali kuharibu amani ya nchi, ili wale wanaomezea mate rasilimali zetu waweze kupata. Tutapambana na vibaraka wenyewe na wale waliowatuma hao vibaraka. Ndio. Sasa na ninyi mnapotengeneza wanachama wenu, angalieni sana. Angalieni kigezo cha kwanza cha kuwa mwanachama, na wewe ukawa unapigania, unakifia. Usipiganie wenzako, wao wanalipwa, wamehifadhiwa, wanakaa hoteli ya kitalii. Wao wanafanya ukibaraka, wewe wanakutanguliza. Kataeni hiyo. Vyama vya siasa vipo kwa sababu nchi ipo. Vyama vya siasa vipo kwa sababu nchi ipo. Wakija vibaraka wa, vyama vibaraka fuatilieni hasa hizi nchi zingine hizi. Ni vibaraka, vibaraka wanafanyaga, wanatafuta kibaraka, wakitaka rasilimali wanatafuta kibaraka. Chama cha siasa unahifadhiwaje kwenye hoteli alafu unaelekezwa ufanye vurugu kwenye nchi yako, alafu wewe unajiita chama cha siasa?